Na taarifa kutoka huko Gaza, hatimaye wafanyakazi watano wa kujitolea uawa. Mfanyakazi wa kujitolea kutoka Uingereza ni miongoni mwa watu watano waliouawa kwenye shambulio la anga katika ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa serikali inayoendeshwa na Hamas. Raia kutoka nchini Poland na Australia pia ni miongoni mwa waliouawa pamoja na Palestina aliyekuwa akiendesha gari waliokuwemo. Utaifa wa mtu watano bado haujajulikana. Ismaili Tawabaka, msemaji wa serikali ya Gaza, alisema Israeli inahusika moja kwa moja na vifo vya watu wote watano. Wote watano walikuwa wakifanya kazi ya kujitolea kutoka shirika la World Central Kitchen WCK, ambao wanatoa misaada ya chakula kwa Wapalestina waliokimbia makazi yao. Misaada hiyo ya chakula ilikuwa ikiwasili kutoka nchini Cyprus. Katika taarifa WCK inasema hili ni janga la wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu na raia kamwe hawatakiwi kulengwa. Muasisi wa shirika hilo Jose Andre alielezea wafanyakazi hao kuwa ni malaika ambao wanafanya kazi duniani kote na kusema anawaomboleza wao na familia zao. Aliongeza kusema kuwa serikali ya Israeli inahitaji kuacha mauaji haya holela, inahitaji kuacha kuzuia misaada ya kibinadamu, kuacha kuua raia na wafanyakazi wa misaada na kuacha kutumia chakula kama silaha. Maisha zaidi yasipotee, amani huanza na mtu, inahitajika kuanza sasa, alisema Jose Andre. Jeshi la Israeli IDF lilisema linafanya tathmini ya kinifu ya kiwango cha juu kabisa kufahamu mazingira ya tukio hilo yalivyotokea. Katika taarifa yake, msemaji aliongeza kusema kuwa IDF inafanya juhudi kubwa kuhakikisha ufikishwaji salama wa misaada ya kibinadamu. Wizara ya mambo ya nje ya Australia imesema inatafuta ufafanuzi zaidi na hasa kilichotokea katika mauaji hayo. Ni taarifa kutoka huko Gaza. Hatimaye mfanyakazi wa kujitolea kutoka Uingereza ni miongoni mwa watu watano waliouawa kwenye shambulio la anga katika ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa serikali inayoendeshwa na Hamas. Raia kutoka Poland na Australia pia ni miongoni mwa waliouawa pamoja na Mpalestina aliyekuwa akiendesha gari waliokuwemo. Utaifa wa mtu watano bado haujajulikana mpaka hivi sasa.